Ibada unaichukulieje? Namna ambavyo unaichukulia ibada ndivyo ambavyo Mungu atafanya kwako. Nilikuwa naona maono ya watu wengi, nikaona sehemu moja wengi sana, nikasema kwa nini hujanionyesha Mwanza? Akanambia Mwanza waambie waanze upya. Ndio neno la kinabii. Kama wanataka baraka nyingi waanze upya, kwa sababu sipendezi na wanavyopokea. Nikasema okay, hapa tuna kazi. Mwanza tuna kazi. Namna gani unampokea nabii? Nabii anachochewa na namna ambavyo watu wanampokea. Ndio maana kuna maandiko special yanasema ampokeaye nabii kwa kuwa tu ni nabii. Kwa kazi ya wachawi ni kuwafanya watu wasipokee ile neema vile wanavyotakiwa kuipokea. Ni muhimu sana ukajenga msingi mzuri utakao kusaidia kupokea neema ya kinabii vile inavyotakiwa. Vile inavyotakiwa. Ninakuwa mzito kutabiri, najiuliza hata kama nimeona kitu zote anasema. Wakati ninafanya huduma ya kinabii, nina changamoto moja tu, jinsi watu wanavyopokea. Sio changamoto ya kutoa unabii, hapana. Hakuna changamoto ya kufanya miujiza, ila namna watu wanavyoipokea. Usiku Bwana alikuwa ananifundisha vitu vya ajabu sana, nikajua inatakiwa tufanyie kazi. Inatakiwa tufanyie. Maisha yangu yamekuwa ya pekee kwa sababu ninafuata maagizo, na kuyafuata maagizo kunamfanya mtu kupata kibali mbele za Mungu, kile kibali kinachomfanya Mungu asimwache. Sio tu atende, asimwache. Wengi mmeachwa na Mungu kwa sababu labda kuna maagizo fulani fulani hukuyafanyia kazi. Ili neema ya Mungu, Daudi anasema hakika wema na fadhili vitanifuata. Ili neema ya Mungu endelee kufuata, angalia unaishije, umeagizwa vipi kuishi na nabii, unaishije naye? Nilikuwa naangalia mafuta aliyokuwa ananipaka saa 7, saa 8, mpaka ilipofika saa 9 nikasema, Mungu wangu, hivi watu wa Mwanza wana matatizo gani? Kwa sababu upako ambao huwa Mungu ananiwekea ni wa ajabu sana. Sasa Bwana akawa ananifunulia, nilikuwa namuona nabii mmoja alivyopokelewa Nairobi. Huku aliko hawakumpokea, lakini Nairobi wamempokea mno. Ni sawa na TB Joshua marehemu alivyokuwa anapokelewa Mexico, au alivyokuwa anapokelewa South America kule, watu walikuwa wanaenda, lakini Nigeria watu sasa walipewa kuishi na TB Joshua Nigeria, lakini walifungwa mioyo yao namna ya kumpokea. Kwa sababu Yesu aliwahi sema neno hili, ni Malkia wa Sheba aliyetoka mbali sana kusini, ametoka Ethiopia akasafiri mashariki ya kati mpaka anafika Israeli kutafuta tu hekima ya Sulemani. Akauliza, ni wangapi katika Israeli walitafuta hekima ya Sulemani? Lakini mtu kutoka mbali alitafuta hekima. Anasema hivi, lakini wakati wa Naaman pia, Naaman alikuwa Sham, jemedari wa jeshi la Sham, hakuwepo Israeli. Kwa nini Naaman aponye ukoma wakati wakoma walikuwa wengi Israeli, na tukusikia Elisha akiwaponya? Neema ya Mungu inamlocate mtu, inampata mtu ambaye anachukulia tofauti ile neema.
So unatakiwa ujifunze kuwa kama mimi. So tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita jinsi ambavyo unatakiwa kuwinda nguvu za Mungu ili kushughulika na wachawi. Lakini mtu anayewinda nguvu za Mungu ni yule anayejua thamani. Thamani. Lazima uanze kuthamanisha kwa namna ya tofauti nguvu za Mungu. Tunamwona leo binti huyu, oh, naona nguvu za Mungu zinanishukia. Tunamwona binti huyu alikuwa na ajitambue, ni fedha itamponya la. Leo hii tumesikia kwamba Mama Ana, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, amefariki. Unajua nini? Bora mashada vya. Unaweza ukaelewa sio fedha wala sio cheo kinamlinda mtu, ila ni nguvu za Mungu. So kama huyu alikuwa kichaa, inafika hatua nguvu za Mungu zinamgusa, anajitambua, anaweza kufungua Biblia, anaweza kuandika, anaweza kutoa sadaka. Alafu wewe ukadharau tu nguvu zinazoshuka, unafikiri tu nguvu ni kwa ajili ya kutetemesha mikono, alafu rudi nyumbani. Sio hivyo. Kuna mambo ambayo watu hawawezi kuondoa, nguvu za Mungu zinaondoa. Kuna mambo ambayo watu hawawezi kufungua, nguvu za Mungu zinafungua. Imagine Yesu unayemwabudu ni yule aliyekuwa na nguvu mpaka akatembea juu ya maji. Huyo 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 katembea juu ya maji. Nguvu zilimpeleka akatembea juu ya maji. Ana mikate mingapi? Mitano, mitatu sijui mitano, akawalisha watu zaidi ya 5,000. Ile nguvu tu nakushukuru Mungu. Hivyo ameomba pap. Kila anayekula anashangaa mkate unaongezeka, unaongezeka, wanakula haraka waimalize, hamna. Mpaka makapu 12 yakapatikana. Wakati alipelekewa tu sinia lina mikate mitano. Wamekula watu zaidi ya 20,000 kwa sababu ya nguvu za Mungu. Kile chakula kadri wanavyokula kinaongezeka. Sasa huyo ndio Yesu unayemwabudu. Unatakiwa ukutane naye hivyo, lakini huwezi kukutana naye kwa sababu nguvu za Mungu process yake ni aliye na kiu na aje. Kiu maana yake anaongelea shauku. Strong desire. Strong desire. Ndicho wachawi wanataka wakuweze uwe kawaida, usiwe na kiu ya kupokea. Mimi nakumbuka nimeanza kushika milioni, hata hivi unaona nafanya ujenzi kwa sababu sikuwadai mchango wala nini. Bwana huwa ananipa fedha, yani ananipaga zaidi ya sadaka hizi. Nikawa nategemea sadaka tusingejenga, vitu ninavyovifanya ni vikubwa kuliko sadaka. Sasa nikwambie siri yangu, mara ya kwanza napotaka nguvu ya utajiri ndio nimeshika milioni 3 kwa mara ya kwanza. Bwana akaniambia lazima 1,700,000 unipe mimi. Ambia Bwana inapungua. Nilifikiri hii milioni 3 naweza kununua taxi. Ambia hamna. Sasa hivi hakuna taxi wala taxido. Hamna. Kaambia sasa niache. Kaniambia peleka peleka peleka. Nikazipeleka zote kwenye mkutano. Roho inauma. Lakini Bwana unanikumbuka. Yaani mbegu hii Bwana. Yaani hii mbegu. Leo hii tunawafanya biashara, mnatoa very asante, amehubiri vizuri binti yangu. Bwana alikuwa ananifundisha nguvu ya utajiri, akasema wanatoa kama walalahoi. Wanatoa kama ombaomba. We yule anayeomba mjini kamwombe fedha, uone kama atakupa. Ndio mtazamo wa watoto wa Mungu waliopo kanisani. Mungu anapowaomba, nipe sadaka yako nikubariki, nataka nikuachilie nguvu. Anasema Bwana, mimi nilijua wewe ndio utanipa, unaniomba mimi? Bwana Mungu, unajua nayopitia? Bwana Mungu, unayajua? Na nikaona ule mkutano hawafanyi vizuri, natamani wadai fedha zangu. Bwana anambia no, no, no. Ukishatoa sadaka alama wanaitumiaje? Si umenipa mimi?
Sasa Bwana, mbona waombi sana? Yaani tumetoa tu fedha. Lakini tangu wakati huo Bwana aliniunganisha na neema ambayo unaweza washangaa tu. Kuna kipindi mtu amekuja alikuwa ana baa, akasema Mungu ameniongoza kuuza baa kwa milioni 30 na nitoe fungu la 10 kwako. Nikamwambia kwa nini unasali wapi? Ah, sisali. Akaja. Nikamuuliza Bwana, kwa nini huyu mtu anatoa fungu la 10 kwangu milioni 3? Akanambia kwa sababu ya mbegu uliyoipanda. Ulipokuwa na kiu ya kuanza kupata milioni za fedha ukatoa milioni. Mbegu unapoipanda, hii ni mbegu, hii ni mbegu, si ndio hivyo? Ngoja tuipande. Ukiipanda hii mbegu, ni mbegu ya mkono umeipanda, ni tofauti na mtu anavyokata na shoka akakutolea mkono. Mbegu ya mkono ukiipanda, inaenda kwenye sufuria. Mkono unaenda kwenye, ukishachukua wali mkono, si umeupanda kwenye sufuria, unashika wali unarudi kwako, tena unarudi na kitu kingine. Kwa unapochukua fedha unaipeleka kwa Mungu, inarudi kwako ile fedha na baraka za kufanya wewe fedha zikutafute. Lakini watu hawajui, kama ambavyo mkulima, sorry binti yangu, anachukua mbegu anaitupa, inaondoka tu mikononi mwake mbegu hiyo, si ndio hivyo? Hiyo imeenda shambani, ila imeondoka mikononi mwake, haiondoki kwenye maisha yake. Kuna siku ile mbegu itamletea, sio tena mbegu, itamletea mavuno. Mavuno maana yake mbegu zimekuwa nyingi. Kama nilipanda hindi moja ni gunzi sasa. Gunzi linakuwa na mahindi hata 30 au 50. Okay, ninaichukua. Tayari ninapoichukua ile mbegu niliyoipanda, sichukui mbegu tena, nachukua mavuno. Kwa watu wanaopanda, okay, kanisani hawapotezi chochote, ingawa ni kama ile 10,000 nayoitoa, ile 2,000 nayoitoa imekwenda kanisani, lakini sivyo kama sadaka ni mbegu, inaondoka tu mikononi mwako, haiondoki kwenye maisha yako. Kwa nini? Mungu naye mwabudu, sema tumefungwa masikio. Anasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa kama mbegu, sadaka ni mbegu, maana yake mtu anayepanda kwenye madhabahu ya Mungu, sio ya mtu. Mungu anayewapa watu vitu vyote, Mungu aliye chanzo cha utajiri, anapopanda panda, akipanda kwa Mungu, ile mbegu imeondoka mikononi mwake, ila haijaondoa kwenye maisha yake. Kwa kama nilikuwa na magunia nyumbani, hili ni gunia la mpunga, nimelipeleka Magu kwenye shamba, limeondoka kwenye nyumba yangu, ila halijaondoka kwenye maisha yangu. Kuna siku lile shamba litaniletea mavuno ya kile nilichokiondoa kwenye nyumba. Sasa kumbe mtu ambaye hana tabia ya kutoa ni kwa sababu hana imani ya mavuno. Na kwa nini hana imani ya mavuno? Hajafahamu kweli anachotoa ni mbegu. Kwa sababu kitakachonifanya niwe huru kutoa ni ukweli na ufahamu. Siwezi nikasita benki, okay, nikaweka zingine. Ninapoweka sisiti kwamba jamani wamechukua zile zimeenda, we keshia unapeleka wapi pesa zangu? Unapeleka wapi? Unaona mtu anaweka kabisa benki, anaondoka kwa amani kabisa, ana furaha, nimetoka kuweka pesa benki. Lakini unaona anaenda nazo nyumbani? No, ameweka benki kwa sababu anaufahamu ya kwamba benki huwa wanatunza fedha na wanamrudisha. Ndio maana Yesu alisema hivi, ukisoma zamani hawakuwa na neno benki, walikuwa na neno hazina. Ndio maana Yesu alisema jiwekeni hazina. Wapi? Mbinguni. Sasa utaweka hazina, tupa fedha, hamna. Maana yake mabalozi wa mbinguni ni watumishi wa Mungu. Unapo wapo watumishi wa Mungu unaipa mbingu. Sasa hatuna imani hiyo. Mathayo 6 anasema jiwekeni hazina nondo na kutu. Desi unaikumbuka? Desi, watu walipanda mbegu desi ya zamani ile desi. Wangapi wanaikumbuka desi?
Panda mbegu, panda mbegu. Kulikuwa na kiorganization fulani miaka fulani. Unaweza ukaona hata walio kipindi cha Magufuli walioweka fedha benki walifilisiwa, ila huwezi kufilisiwa mbinguni. Ndio maana Yesu anasema jiwekee hazina, yani fedha, hazina. Tukisema hazina maana yake fedha. Maana mtunza hazina anatunza nini? Matofali. Anatunza fedha. Anatunza fedha. Kwa anaposema jiwekeni hazina zenu mbinguni, anaposema hazina ya mtu ilipo, maana yake fedha ya mtu ilipo. Hivyo wewe unatoa 10,000 Alafu mimi nikiwa kwenye gari ya fahari unasema ni mwizi. Ah, wewe ndio mwizi. Unajibia wewe baraka kwa vile unavyotoa. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Aidha mtu anaelewa au haelewi. Mungu ni Mungu, kanuni zake hazibadiliki. Anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Apandacho, kumbe kuna kupanda. Kama anavyosema Mhubiri 3, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Lakini wengi wanajiandaa kuvuna wasipopanda. Kwa anajua Mungu anaenda kujibu tu. Sikiliza, sikiliza. Ukisoma ile Zaburi 20 anasema akujibu siku ya nini? Ya dhiki. Lakini mstari wa kwanza anasema akujibu siku ya dhiki. Mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote. Sio sadaka yako yote, maana yake ziko nyingi zote. Leo hii unataka uwe mkubwa. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, ukubwa utakimbia. Usipotoa sadaka kubwa, ukubwa utakimbia. Maana mali zinaota mabawa. Mali zinaota mabawa. Mtu yoyote mwenye mali asiyetoa sadaka, mali lazima aidha ni majambazi au ni kesi itainuka tu, watu watamdhulumu. Shangaa mtu amepiga tu kibao, nyumba yako hii ni nyumba yangu naiuza. Hey, umeenda tena mahakamani, kumbe wamefuatilia nini, haukuwa na hati sawa sawa, wameshaudhulumu. Jamani, nyumba yangu ya milioni 50, yani ninasikia pressure. Yeah, okay, lakini ulikuwa na maisha ya kupanda mbegu. Nilikuwa nawaambia watu wenye magari, kama hujawahi toa milioni 1 una gari, usahau kwamba una gari. Kwa sababu mali ziko kwenye hazina ya Mungu, sio kile ulicho nacho. Anasema uhai wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Wengi wanawadharau watumishi wa Mungu, lakini huwezi ukaja kumdharau mtumishi wa Mungu anayetoa, kwa sababu kuna siku atapokea anachotoa. Maisha si ni mzunguko? Kama fedha inavyozunguka, basi baraka zinazunguka hivyo hivyo. Wewe unambariki Mungu, Mungu anakubariki wewe kesho. Ukimbariki leo, kesho anakubariki. Maisha ni mzunguko. Ila ukiwa mpumbavu ukishikilia, afichaye uchi sijui anafanyeje huko, utamalizia mwenyewe. Kwa sababu vitu vingine aise, mithali nzuri sana hiyo, imekaa kiroho kabisa. Yaani kutoa ni kama kuvua nguo, kutoa ni kama kuvua nguo, ni kama unadhalilika, lakini utaenda kuzaa utajiri. Afichaye uchi sijui nini. Hey. Umeona? Umenielewa ninachosema? Yesu alipoamua kuwa uchi ndio amevikwa utukufu milele. Jivue, jivue utajiri, nenda kajimalize kwa Bwana, alafu uone hata kuvika nini. Sema hatuna imani. Ukisoma Waebrania 11, kilichomsukuma Habili kutoa sadaka sio ibada, ilikuwa imani. Usitoe sadaka kwa sababu ni ibada. Oh, mimi ni nani? Tembea sasa, natembea kama napeleka sadaka. Umeona? Napeleka sadaka kwa sababu ni Alhamisi. Hapo ni za kupokea. Hizo nampa nabii. Lakini nikitoa sadaka kwa imani. Maana unaelewa maana kutoa sadaka kwa imani? Maria unaelewa? Ni kutoa kwa kutegemea kwamba hiki nafanya Mungu atafanya. Hiyo ndio imani.
To give with expectations, kutoa na mategemeo. Kwa Habili alitoa sadaka akijua anategemea Mungu kuna kitu atafanya. Ndio maana ukisoma ile Waebrania 11:4 anasema kwa imani Habili alitoa kwa imani, sio kwa huzuni, sio kwa ubishi, sio kwa kujilazimisha, sio kwa kujiuliza uliza. Kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo bora. Kama natoa sadaka isiyo bora, sina imani na Mungu. Sina imani na Mungu. Wewe huwezi kukuta tu mtu anakurupuka anasema ninajitolea nyumba hii, binti Sayuni, binti wa nabii, chukua nyumba hii, ina vyumba vitatu na sebure ni sebure kweli, ina master bedroom. Unazifahamu master bedroom? Manake kuna choo, kuna mswaki, kuna nini kingine? Wengine hawajui. Kuna mengine tuyaache. Yaani kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakunyanyua kwa sababu ya level uliyojinyanyua. Hebu jinyanyue katika namna ya kuanza kumtumikia Mungu. Usipokuwa na sadaka za kujimaliza, hauwezi ukamaliza umaskini. Huwezi kumaliza umaskini. Huwezi kumaliza umaskini. Sasa unavaa pete hata mwizi haoni, hizi hamna. Huyu ni mwacha yeye. Eti jamani, Mungu akupandishe. Lakini kupandishwa ni vurugu, unahitaji vurugu za imani. Imani korofi. Imani ya kujimaliza. Sijui Bwana anataka wabarikije. Nilikuwa nafundishwa usiku. Nikasema Mungu wangu, niwatabirie hawa watu, waambie subiri, wape kwanza neno la kinabii. Nataka wajue hazina ni fedha. Na wao hazina yao iko wapi? Asante Roho Mungu ambia waambie na hilo. Unajua mimi nimewahi gari. Umetoa gari kabisa eh? Umeitoa kabisa? Naambia ndio nimeitoa kabisa, nimemkabidhi na funguo na documents zote. Hivi umekuwa na mapito kwenye huduma, akili ziko sawa? Wakapiga simu wanauliza yuko sawa? Hey, yuko sawa, ameenda mlimani. Yuko sawa? Ndio, amerudi nyumbani. Yuko sawa? Ndio, ameenda kuhudumia watu. Kwa kuna sadaka watu wanajua uwezo kutoa. Yaani ufumbuke macho, utainuka sana. Nasema utainuka sana. Nasema utainuka sana. Acha kujidanganya.